Kwanza hiyo ya Rayvanny ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Mimi nataka kufahamu.
Alikuteua mwenyewe au ndo kama wale ndugu zetu tu wengine Baba Levo na Mwijaku. Ameamua tu kujipa tu, bwana mimi msemaji wa Anania, mimi msemaji wa Kimi.
Wanajipa vyeo. Mhm.
Hapana, mimi aliniteua, na hata ukiangalia kuna video niliposti na inasambaa mitandaoni. Nilikuwa niko studio, amenikaribisha yeye mwenyewe.
Wow.
Akaniambia bana, tunatambua mchango wako, unaipushi sana Next Level Music, na kuanzia sasa we ni mwanafamilia. Lakini kuna mengine tuliongea nje ya kamera. Ndo haya kwamba bana, wewe ni mwanafamilia, endelea kuipambania Next Level Music, endelea kumpambania Rayvanny, Vanny Boy.
Nje.
Na mimi nikamwambia hapa upele umempata mkunaji. Kwa sababu mimi ni tofauti na wenzangu. Wenzangu wanapiga kelele. Mimi ni mzee wa fakti. Naye Rayvanny akasema, moja ya vitu ambavyo vimenivutia kwako ni kwamba wewe unazungumza, unaweka na fakti na busara ndani yake. Hupigi kelele. Na mimi ndugu yangu Anania nakwambia, mimi sio mpiga kelele. Mimi ni mtu ambaye napiga madongo zinakuja na fakti na busara. Na ndio maana wadau wengi mitandaoni wananiita Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti.